Jana mnamo majira ya saa 3 usiku tulimpokea mtoto anaitwa Paulo Kulola kutoka kijiji cha Nsola mwenye umri wa miaka 5, na alikuwa ana majeraha kichwani na mkono wa kulia pamoja na kwenye paji la uso na sikio la kushoto. Majeraha hayo yalisababishwa na kushambuliwa na mnyama inasadikika kwamba ni fisi. Kwa hiyo baada ya kumpokea tuliendelea kumpatia huduma, kusafisha yale majeraha pamoja na kuyafunika, lakini pia tulimpatia dawa za antibiotics. Na mpaka kwa asubuhi hii ya leo hali ya mtoto huyu anaendelea vizuri, akiendelea kupatiwa matibabu katika hospitali yetu ya wilaya.
Ni tukio la kushambuliwa na fisi kijana Paul Elias mwenye umri wa miaka 5 mkazi wa kitongoji cha Mwandelia, kijiji cha Nsola wilayani Magu mkoani Mwanza. Mtoto huyo alishambuliwa na fisi majira ya saa 1 jioni tarehe 24 mwezi Aprili mwaka 2023. Baada ya tukio hilo alipelekwa hospitali ya wilaya ya Magu kwa matibabu zaidi. Maliasili wameingia kazini kuwasaka fisi. Baadhi ya fisi wamepatikana wakiwa na hirizi pamoja na heleni katika masikio, jambo ambalo linastajabisha na kutaka kutafakarisha wengi kwamba kwa nini fisi hawa wanaonekana wakiwa wamevishwa hirizi katika mikia yao. Mimi ni Dominic Bubeshi wa Tuntume Media.
Siku ya tarehe 24 usiku wa saa 1 watoto wangu walikuwa nyumbani wanacheza watu watatu. Mmoja ambaye anaitwa Paulo Elias ambaye ni mdogo wao. Wakati wanacheza hapo nyumbani, ghafla tu likatokea jitu kama inaitwa fisi. Sasa yule mtoto anayeitwa Paulo likamng'ata sehemu za kichwani. Kichwani lilimuumiza sehemu mbili, kwenye kichwani kabisa na sehemu za kuelekea kwenye masikio. Wakati huo walikuwa wanacheza hapo nyumbani, mama yao alikuwa nyumbani na alikuwa ndani, alikuwa anaendelea na kupikaji. Ghafla tu wanapiga kelele. Wakati wanapiga kelele, mama yao akatokea nje, akaona ile dudu ile fisi, mtoto wake anashambuliwa na fisi. Sasa naye akapiga kelele. Ndio majirani wakaja nyumbani kwangu, ndio akamsaidia ile mama, fisi likakimbia. Mtoto sasa wanaanza kumhangaikia, kumchukua na kumpeleka hospitali ya wilaya ya Magu. Walipofika hospitali wakapokelewa na kuanza matibabu. Kwa sasa mtoto wangu hali yake sio mbaya sana, anaendelea matibabu kama kawaida.
Usiku wa tarehe 24 tulipokea taarifa ya kwamba katika kijiji cha Nsola kata ya Lubugu kuna binadamu mtoto mwenye miaka 5 alishambuliwa na wanyama waliokuwa wanahisiwa kuwa ni fisi. Baada ya kupata taarifa hiyo, sisi tulitoa taarifa kwa kitengo husika, kitengo cha maliasili kufuatilia tukio hilo. Na jana na tarehe ya jana kusiku kwa kuamkia leo, kitengo cha maliasili, wanyamapori waliokuwa wanafanya doria katika eneo hilo waliweza kukutana na kundi la fisi watano. Kati ya fisi hao watano waliweza kuwashambulia, waliweza kuwapiga risasi, wakabahatika kuwaua fisi wawili. Hali ya mtoto ambaye alishambuliwa ni kwamba inaendelea vizuri kama ambavyo tumeweza kufika pale hospitali tumemwona, tumezungumza na daktari mfawidhi na watu wanaomhudumia, mtoto anaendelea vizuri. Kitu tu ambacho nataka nizungumze kwa wananchi hasa wakazi wa wilaya ya Magu ni kwamba masuala haya yamekuwepo muda mrefu ya binadamu kushambuliwa na wanyama wakali hususan fisi. Na kwa tukio la leo, mwandishi wa habari, kama ulivyoliona ni kwamba tumeshuhudia fisi wawili ambao wameuawa. Unaweza ukajiuliza maswali mengi kwamba hawa fisi tunavyojua ni wanyama pori, lakini wana sifa ya kuwa ni wanyama wanaofugwa na binadamu. Kwa mfano, kati ya fisi hao wawili tuliwaona, fisi mmoja ana heleni na fisi mwingine ana hirizi amefungwa kwenye mkia kama ambavyo ataonekana kwenye picha. Sasa ni masuala ya kujiuliza kwamba kuna uhusiano mkubwa kati ya matukio haya na imani za kishirikina. Kwa hiyo nilikuwa naomba wananchi wa wilaya ya Magu waweze kubadilika na kwenda katika mazingira ya wakati wa sasa, kuachana na imani kama hiyo, kwa sababu kama fisi anaonekana ana heleni au ana hirizi, maana yake huyu ni mali ya mtu.
Kuna tukio lilitokea kijiji cha Nsola ambapo kuna mtoto alizuiliwa na fisi, ambapo Aliweza kung'ata kichwa pia na kuzuiwa mikono. Ilikuwa ni tarehe 24 mwezi wa 4 2023. Hatua tuliyoichukua ilikuwa ni kuongea na maafisa wenzetu kutoka TAWA ambapo wako Mwanza. Tuliongea nao na kuja kushirikiana nao kwenda kuweza kuwatafuta ofisi. Tuliweza kuona fisi watano, lakini tukabahatika kuwa fisi wawili. Hao watano tuliweza kuwapata katika kijiji cha Nsola. Ilikuwa ni usiku muda kama za saa 5 hivi usiku. Tuliweza kuwapata fisi hao watano, lakini tukabahatika kuwa fisi wawili. Bado tunaendelea na msako wa fisi, maana operation ya kuwatafuta fisi, maana tuliweza kupata fisi wawili na watano hatujaweza kuwapata. Kwa hiyo tuko bado tunaendelea kuwasaka wengine ambao bado wanazuru katika kijiji hicho cha Nsola. Lakini tungeweza kutoa tahadhari kwa watoto ambao wako vijijini huko kwamba wazazi wao waweze kuwatunza vizuri, sio kuachia tu waende peke yao wakati wa usiku. Waweze kuwatunza vizuri na kuweza kuingiza ndani wakati wa usiku.